Nipo kabisa. Sasa hivi nazidi kuchanganyikiwa.
He?
Yaani ujue
Kimekupata nini?
wanakupa ulaji muda wote wanaweza kukutimua. Justin, hao ni mazito sana.
Kwa nini?
Kwa sababu ujue sasa hivi kuna mkutano ambao unaendelea, kamati ya wazee wa Yanga ile kutoka matawi mbalimbali wanafanya mkutano sasa hivi Jangwani pale, na moja ya msimamo ambao kidogo umenishtua kwa maana kwamba yani hii haijahusisha kiongozi yote ambaye anatoka moja kwa moja pengine kwenye kamati tendaji ya klabu na nini au moja kwenye uongozi, nazungumza kina Yesu kina no.
Sawa.
Hii ni wazee tu wenyewe na viongozi tu wa matawi yao. Sasa moja ya msimamo amesema yani kiongozi yoyote wa Young Africans haijalishi awe rais wa Yanga wa milele kasa Engineer Hersi au kiongozi yoyote, si makamu, afisa habari, yoyote ambaye anahusika moja kwa moja, yani mara baada ya ku discuss vitu na kuweza kutoa kwa umma, akiruhusu hii mechi ichezwe, yani huyo aondoke Yanga.
Ndio. Kwani ni anko wako wewe? Maana huyu hapa huyu. Tuko naye.
Hatuchezi. Sasa baada ya kauli hii kwamba hili ndio tamko la Dar es Salaam, na tunaamini mikoa mingine ambayo wamenitumia salamu, tumepokea salamu kutoka Mwanza, Mbeya na mikoa mingine kwamba wanaungana na Dar es Salaam kwamba hatuchezi mechi ya tarehe 15. Tumemwambia mtendaji mkuu wa klabu awaambie maafisa wake asije akafanya mtu kikao chochote kinachohusu mechi ya tarehe 15. Na viongozi wa kamati ya utendaji walilianzisha wao, tukaliunga mkono sisi. Atakayethubutu kupeleka mechi timu yetu tarehe 15 uwanjani, mlango uko wazi. Hatutanii wala hatufanyi maigizo. Tuko tayari kwa adhabu yoyote watakayoona inafaa kwetu. Kwa kiongozi anayeona kwamba tarehe 15 apeleke mechi, tunawaambia kuanzia injinia mpaka wa mwisho, mlango uko wazi, atuachie klabu yetu.
E bana, hii haitamwacha hata injinia. Watu mzee ameona kama akiongea uongozi labda mtakuwa mumuelewi.
Muelewi, naam.
Ameamua mpaka hata kama ni injinia mpaka ngazi ya chini, atakayethubutu kazi anayo, na wao wamemwachia mlango uwe wazi. Marco mchambuzi, kauli hizi za wazee unadhani zina tija katika soka letu hapa nchini?
Ndio.
Moja kwa moja ukiachana na minajili ya timu yao, wao wanaangalia maslahi ya klabu yao. Lakini sisi hapa kama 92.5 tunatazama moja kwa moja kama mpira wa miguu ndani ya nchi yetu. Marco mchambuzi.
Yes, kwa maslahi mapana ya soka la Tanzania, kinachoendelea kwa mashabiki na wapenzi wa Young Africans kupitia mkutano wao, unaweza kusema kwamba sio sahihi. Yaani kwa maana kwamba soka letu linazidi kudidimia, lakini lazima tuweze kutambua kwamba ligi yetu hii inahusisha vilabu tofauti tofauti.
Ndio.
Kuna vilabu ambavyo vinaongozwa na wanachama, kuna vilabu ambavyo vinaongozwa na mtu binafsi. Kwa hiyo sasa ukishakutana na timu kama hiyo ambayo inaongozwa na wanachama, yani utakapomuona kiongozi yupo pale, yani anakuwa ni kuwa kama mwakilishi tu ambaye atakuwa anahusika moja kwa moja kwenda kuwakilisha vitu kwenye sehemu tofauti tofauti, mfano kama bodi ya ligi au kwenye mikutano mbalimbali, au kuweza kuwasilisha jambo la timu yake, kudiscuss kama kwa pamoja, pia kutoa mtu mmoja.
Ndio.
Lakini sasa haimaanishi wewe kuwa kiongozi wa klabu ambao ni ya wananchi, yani klabu ambao ni ya wanachama, si ndio? Ukasema kwamba mimi tayari kila kitu nishamaliza, ukawa na maamuzi yako, kwa sababu hawa hao ambao wamekupigia kura, haijalishi ulipita vipi, ulipita vipi, vyovyote vile wana asilimia kubwa pia kuweza kuondoa. Kwa hiyo sasa kuna tofauti pengine na klabu ya mtu binafsi.
Okay.
Mtu anaweza kaamua tu. Mfano tunaona klabu kama Zamalek, unakuta saa nyingine ya mashabiki, lakini pia kuna klabu kama Pyramid unakuta bosi tu anaamua leo hivi, nyie mtu anaweza kuongea chochote.
Yeah.
Kwa hiyo sasa unakuta kwenye kitu kama hichi ambacho kinaendelea kwa sasa hivi ndani ya Young Africans, kwangu mimi ukiwasikia hao wazee wanavyozungumza unaweza ukawaelewa kwa upande wao, kwa sababu wanahitaji haki, lakini kwa maslahi mapana ya soka letu, Kwamba kuna kitu ambacho hakistahili kuwa hivi. Yani kuna muda lazima muweze kuwa na mshikamano ambao upo. Yani kuna asilimia kubwa zaidi kama ukishaona mashabiki na wanachama wanazungumza hivi, alafu viongozi pengine wakawa na mambo mengine ambao wanataka kufikiria wenyewe kuzungumza, hapa lazima kutakuwa na pande mbili ambazo zipo.
Okay.
Kwa sasa hapa kinachofuata kulingana na maneno ambayo yamezungumzwa, kwa asilimia zote zile, kiongozi wa Young Africans lazima aweze kuacha uongozi wako na kuweza kuwasikiliza mashabiki wanataka nini.
Kwa hiyo mashabiki wako sahihi
Mashabiki wapo sahihi kwa sababu timu si ya wanachama, si ndio?
akitumia mabavu JJ kama kiongozi, kama yeye ndio rais wa klabu na jopo akaangalia maslahi mapana zaidi ya kimafanikio, akaamua Hersi kuwashauri na waende uwanjani, unadhani kwako atakuwa amesimama kama kiongozi au atakuwa ameikosea nidhamu klabu nzima ya Dar es Salaam Yanga Afrika?
Naam. Ndio. Naam. Naam, kweli ni kutokana tu na ilani ambayo pengine Dar es Salaam Young Africans wenyewe watakuwa wamejiwekea, kwa sababu naamini kwenye taasisi kunakuwa kuna sheria na ilani ya taasisi hiyo husika.
Ndio, ndio,
So kama taasisi inahitaji kuwashirikisha hao wanachama lakini na wazee, kwangu it's obviously Engineer Hersi ambaye ndio rais wa timu hana mandate moja kwa moja ya kwenda kutoka na kusema ya kuwa anafanya maamuzi ya peke yake.
ndio.
Sio, umenielewa vizuri?
Gotcha.
Lakini kwa kauli ambayo wameiongea hawa wanachama lakini hawa wazee ambao wapo, pengine kuna some of mandate ambayo pia na wenyewe wanaipata. Sio, umenielewa vizuri? And then kama kauli yao hapo naweza kuiquote vizuri, wanasema kama ikitokea kiongozi yoyote atakubali na kuipeleka timu tarehe 15, ambaye hapa anazungumzia kuanzia ngazi ya juu mpaka ngazi pengine ambayo zinahusika na mamlaka moja kwa moja Dar es Salaam Young Africans kwamba watatimuliwa. So wenyewe wanadhani nadhani kwa engineer kufanya maamuzi yake kama yake, si kwangu mimi, kwa kauli ambazo amezitoa wazee, nadhani itakuwa ni ngumu kwake, kwa sababu hizi kauli tu haziwezi kutoka from nowhere, sio, umeelewa vizuri, kama watu hawajapitia ilani na sheria ambazo kama taasisi wamejiwekea, sio, umeelewa vizuri.
Okay.
And then itakuwa kama akikiuka, nadhani kama kiongozi, kwa sababu hata viongozi wa mpira wanamtambua engineer.
Yeah.
Sijui umeelewa vizuri.
Rais na mwenyekiti wa klabu zote barani Afrika bwana.
Rais.
Ndio.
Naam, kweli.
Lazima tujivunie hiyo kama Watanzania.
Kama Watanzania ya. Kwa hiyo kwa kauli yoyote atakayoitoa nadhani anatakiwa angalie maslahi mapana ya wanachama pamoja na hawa wazee ambao pia wamempa mandate ya wao kwenda kuwaongoza.
Ndio. Okay.
Sio, umenielewa vizuri? So kwa kauli yako just in case, kwa namna ulivyoniuliza, kwangu mimi nikiona kwa mtazamo wangu mimi naona Engineer Hersi hana mandate ya kuweza kuikubali mechi kama sipo
Hii ni Sports Knockout inakujia moja kwa moja kutoka Mlandege Zanzibar 92.5. Ninaye Marco, ninaye JJ, lakini tuna taraji kuungana na Omar Rashid Bula. Mvua nadhani tunaiona tika tika
tika tika.
Mvua kubwa sana.
inamwagika bwana. Mimi ni Justin Case, mzigo leo nimekabidhiwa leo na Sizia Sports Umu pamoja na Omar Rashid Bula, na leo tunayoyazungumza ni mawili makubwa ya ndani kabla
Naam.
Ndio.
hatujaenda yale ya nje.
Naam.
Makubwa ya ndani watacheza hawachezi, lakini lingine ni adhabu zilizojitokeza tika tika
Yeah.
Ndio.
kunako klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club. Zina faida gani kwa Singida Black Stars? Yaani refa akafungiwa miezi 6.
Ndio.
Refa alishamalizana na mambo yake, pengine saa hii ana burungutu namna hii. Hey, maka imekuwa ni marejeo ya week in week out.
Naam. Kweli. Week out.
Tukimwangalia Hersi C ndani ya miaka 5 amefungiwa zaidi ya mara 4, na yeye wala hajali
Kabisa.
Ndio.
wala utaona ana pressure.
Kweli.
Atarudi tena, atafanya jambo, atafungiwa, atarudi.
Ndio.
Hutaona kifungu cha adhabu. Adhabu ya kufungiwa halafu upigwi fine, sina kuwa kuna deni, kwa sababu wewe lako ushakula ya kupumzika miezi 6.
Ndio. Una pension yako.
Tutarejea hapa. Tunawashukuru sana NMB Bank. Tunarudi hapa na ukurasa wa pili, na lazima tuchambue kweli kweli kuhusiana na hizi adhabu ambazo zinaendelea siku hadi siku ndani ya ligi yetu ya Tanzania bara.
Kweli.
Hii ni Sports Knockout ya Mjini FM 92.5, 6:15 mchana, Alhamisi ya 5 Juni 25. Si ndio eh?
Yeah.
We'll be back.
Ifanye siku yako iwe ya kipekee kwa kusikiliza habari, muziki na matukio kutoka kila kona. Mjini FM.